Daraja la juu la Chang'ombe la jijini Dar es Salaam ni kati ya miradi ya BRT ambayo imetengewa zaidi ya shilingi bilioni 240 ikijumuisha daraja la Uhasibu. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa anafika katika barabara ya juu hapa Chang'ombe akitafuta nafuu ya msongamano wa eneo hili wakati ujenzi ukiendelea.
Okay. Leteni plan.
Plan tulionayo leo ni utaratibu wa kawaida wa mkandarasi kwenye utendaji wa kazi kukamilisha katika kuendelea kukamilisha mradi huu wa BRT awamu ya pili.
Na hapa Waziri Profesa Mbarawa anafikia maamuzi ya kupunguza msongamano huo.
Na ndio sababu leo nimekuja kuverify yale maneno, yale maelekezo yangu, je, yametekelezwa au hayakutekelezwa. Nimefurahi kuona leo flyover hii ya upande wa huku iko tayari na wananchi wanaweza au magari wanaweza kuitumia sasa kupitisha magari. Lakini flyover hii haijaisha 100%. Ukiangalia hiyo lami yake sio 100%. Itafunguliwa leo, halafu baada ya barabara yote kumalizika watarudi tena, mkandarasi ataika lami laini sasa. Ile koti ya mwisho itaikwa hapa, kutaikwa na mataa. Lakini sasa hivi kuondoa ile changamoto ambayo ni kubwa hapa barabarani, tumeamua tuifungue wananchi waweze kuitumia barabara hii. Ninawaomba Watanzania watakaotumia barabara hii, hasa madereva, waelewe usalama barabarani, watumie taratibu za usalama barabarani. Hatutaki barabara hilo tumefungua, lakini baada ya siku 3-4 watu wanapata ajali. Baada ya siku 3-4 barabara inaanza kuvunjwa bila sababu yoyote. Kwa hivyo naomba sana watakaopata fursa wajue wana wajibu kama madereva kwamba barabara hii ni kwa ajili ya Watanzania wote na tunataka barabara hii idumu kwa muda mrefu.
Mhandisi Rogatus Mativila ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, anataja kiwango cha barabara hiyo ya juu ya Chang'ombe.
Barabara hii ina viwango vya barabara kuu kama barabara zingine, na magari ambayo yanaweza kupita kwenye barabara hii ni ile uzito wa mwisho tani 56, lakini sio kwamba ikipita zaidi ya tani 56 gari na barabara itavunjika, hapana, lakini viwango vyetu standard ni tani 56. Kwa hiyo ni barabara ya viwango vile vikubwa kabisa. Lakini pia tunatarajia kwamba hii barabara tunatarajia kwamba ikamilike ifikapo mwakani mwezi wa 3, ujenzi huu wa BRT2. Na tunategemea kwamba kwa ujenzi huu wa BRT2 ambapo kutakuwa na matumizi ya mabasi yaendayo haraka, basi kutakuwa na kupungua kwa sehemu kubwa msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam.
Kamishna msaidizi wa polisi na mkuu wa operesheni kitengo cha usalama barabarani ACP Abdul Isango anaeleza namna watatekeleza agizo hilo.
Kwa hiyo hapa tayari kutakuwa na njia nne. Maana yake magari ya hapa ni leni mbili na huku chini zitakuwa leni mbili. Kwa hiyo tayari njia nne zitafanya zirahisishe. Lakini jioni kuanzia saa 10 magari haya tunayoona yanaingia mjini yatakuwa yanarudi kwenda Gongo la Mboto na maeneo mengine. Kwa hiyo tutategemea kule naye kuyafanya, tutajipanga vizuri askari kuhakikisha kwamba yanaelekezwa kuja huku. Kwa hiyo kutakuwa jioni kunakuwa na njia nne, huku njia mbili, huku njia mbili. Madereva wazingatie sheria za usalama barabarani. Hapa tutegemei aendeshe kwa spidi mpaka akafika spidi 80 au zaidi ya 50. Azingatie kwenda mwendo ambaye ni salama. Kama sasa hivi tunaona hapo wana move kwa spidi ya 5 km per hour. Hapa wakienda kwamba hata 20 km per hour bado ni safe.
Na mwisho, Profesa Mbarawa anaanzisha safari katika daraja hili.
Ungeweka maiki ungepiga linki hapa hapa. Umesikia?
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.